Mama tunawapenda. Kwa majina naitwa Teresia Jacob, alimaarufu amenzoea kwa jina la Datedi. Niko pale Moi nafanya kazi katika kitengo cha ustawi wa jamii, na leo tuko kwenye jamii ya Kivule. Nimefurahi sana kuwaona kina mama na Mungu awabariki kwa uitikio wenu. Karibuni sana wamama. Mnapitia changamoto nyingi, wengi mmekuwa mkilea watoto peke yenu, lakini hamjawahi kufa moyo. Bado mnaendelea kupambana na endeleeni kupambana. Hizo ni zawadi ambazo mmepewa na Mwenyezi Mungu. Mungu amewapa kwa makusudi, wala hajakosea. Sawa wamama? Niende tu haraka haraka kuhusu elimu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi kwa hawa watoto. Nini mtu akisikia kichwa kikubwa nadhani labda ni kichwa kikubwa? Hapana. Tunavyosema kichwa kikubwa kwa jamii, maanake tunasema ni kichwa maji. Kichwa maji ina maana kwamba kichwa cha mtoto kinakuwa kimejaa maji, na hii kichwa cha mtoto kinapokuwa kimejaa maji, haya maji yanapatikana basi katika kichwa cha mtoto kwa sababu tofauti tofauti. Mimi hapa nitazungumzia sababu chache ambazo zinasababisha hiki kichwa cha mtoto kuweza kuitwa kichwa kikubwa. Sababu ya kwanza inawezekana ikatokea kipindi mama akiwa mjamzito. Wakati wa mama akiwa mjamzito anakuwa na upungufu wa madini yanaitwa folic acid. Au mama wakati akiwa mjamzito anaweza akapata homa kali, au mama wakati akiwa mjamzito labda anatumia dawa pasipo na ushauri wa kidaktari, au kutokana na mila na desturi za Watanzania au za Waafrika au za kibinadamu ambazo tunaziishi kila siku, pia zinaweza zikachangia mama kuweza kupata mtoto wa kichwa kikubwa anapokuwa ndani ya tumbo lake. Yaani mfano, mama ana tabia ya kunywa pombe kali kipindi cha ujauzito. Hii pia ni sababu mojawapo ambayo inasababisha mama akiwa mjamzito kuweza kusababisha kile kiumbe ambacho kiko tumboni kikaweza kupata madhara kutokana na zile kemikali ambazo ziko ndani ya pombe, na mama akaenda kupata mtoto wa kichwa kikubwa toka akiwa tumboni. Pia magonjwa ya zinaa kwa mama kipindi cha ujauzito yanasababisha mama aweze kupata mtoto wa kichwa kikubwa. Ndio maana tunashauri basi kabla mama hajashika ujauzito ahakikishe kwamba afya yake iko salama. Ndio maana tunalinda afya ya mama na mtoto. Sijui tuko sawa mpaka hapo? Hiyo ni kichwa kikubwa ndani ya tumbo la mama pale mtoto anapozaliwa nacho. Nini kinasababisha? Kinachosababisha ni hivyo ambavyo nimevielezea. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha, ambao ni stage ya pili, ni wakati mama akiwa anajifungua. Tunajua kwamba mama anahitaji ulinzi anapotaka kwenda kujiandaa kwa ajili ya kwenda kumleta sasa mtoto aje duniani, si ndio? Lakini mama anapokosa maandalizi mazuri kipindi cha kwenda kumtafuta, kwenda kumleta sasa yule mtoto, pale tunaposema mama yuko kwenye stage ya kwenda kujifungua, labda anacheleweshwa kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kumpata mtoto, kwa ajili ya kujifungua. Ile pia inaweza ikaathiri mtoto ambaye anaenda kutoka akiwa tumboni wakati mama anataka sasa kwenda kujifungua. Kwa hiyo hii inaweza ikamsababisha mtoto akatoka aidha amechoka sana, sawa, au ameathirika katika ubongo wake. Kwa hiyo ile pia inaweza ikamsababisha mama kupata mtoto mwenye kichwa kikubwa. Sababu nyingine, baada ya mama kujifungua. Baada ya mama kujifungua sasa, hii inasababishwa na vitu tofauti tofauti. Hii inasababishwa na maisha tunayoishi. Hii inasababishwa na tabia ambazo tunaishi. Ambayo ni hipi sasa? Unakuta mtoto ameshazaliwa, yuko vizuri, mtoto ni mzima kabisa, lakini katika malezi yake na makuzi yake yuko anacheza na wenzake, yuko na dada pale nyumbani, mama uko bize na kazi, uko kazini, unategemea kurudi nyumbani jioni. Pengine kuna wamama wengine akitoka asubuhi hata kunyanyua simu akamuuliza dada, mtoto ameshindaje, hana. Akitoka atapita kwa marafiki zake, ataenda labda kwenye vipombe, ataenda atakunywa, si ndio hizo tabia?
Na malezi ambayo tunao sisi wazazi kutoka kwa wazazi wetu, au labda haujayapata, umeyakosa, au uliyapata lakini unapuuza. Sasa mwisho wake unaenda kusababisha madhara kwa mtoto, tena unaenda kumsababisha ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo mtoto pengine akadondoka. Baada ya mtoto kudondoka, dada akachukulia mtoto ni kawaida, pengine alivyodondoka alizimia, pengine alitapika, lakini dada anachukulia kile ni kitu cha kawaida. Umerudi unamkuta mtoto ana nundu kichwani. Unamwambia dada, vipi, mbona mtoto ana nundu kichwani? Anamwambia, ah, mama alidondoka kidogo tu nilimpikicha alafu ikaacha. Kumbe yule mtoto ndani ya ubongo wake ameathirika bila wewe kujua. Kwa hiyo unaendelea na maisha yako ya kawaida, inapita mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, unaanza kumwona mtoto anaanza kutapika, unaanza kumwona mtoto anaanza kuzimia, unaanza kumwona mtoto anaanza kujikojolea ovyo, unaanza kumwona mtoto anaanza kupata ganzi kwenye miguu. Unajiuliza hiki ni kitu gani, mwanangu kalogwa? Unaanza kukimbizana na kwa waganga. Kumbe sababu ilisababishwa kipindi kile kile mtoto alivyofanyaje, alivyodondoka. Kwa hiyo pia inatakiwa tufuatilie malezi ya watoto wetu tunapowaacha pale nyumbani. Tusipuuze malezi ya hawa watoto. Hii pia ni sababu. Kwa hiyo ajali ndogo ndogo ambazo zinatokea pia kipindi cha utoto, ajali zinazotokea kwenye mabasi, ajali zinazotokea kwenye mapikipiki, zile zote ni vyanzo vya vichwa vikubwa. Ndio hiyo unakuta mtu ana miaka 20, 30, anafika hospitali anaambiwa una kichwa kikubwa. Anasema mbona mimi kichwa changu ni cha kawaida? Mbona hakipo kama wale wengine ninaowaona? Hauwezi kuona kwa sababu fuvu lako la kichwa tayari limeshakomaa. Sawa? Fuvu lako la kichwa likishakomaa, huwezi kuona kile kichwa ni kikubwa. Kichwa utakiona ni kikubwa pale ambapo mtoto anapokuwa mchanga, kwa sababu kichwa chake kinakuwa kama mpira, kinaendelea kukua na kutanuka kwa sababu lile fuvu halijakomaa. Ndio maana kichwa kina, lakini mtu mzima huwezi kuona kwamba kichwa ni kikubwa. Ila kuna dalili nitazielezea hapo mbele ambazo ndizo zitakazo kusababisha kuona sasa huyu mtoto ana kichwa kikubwa. Sawa wapenzi wangu? Tuje kwenye mgongo wazi. Sawa? Kwenye mgongo wazi, tunaposema mgongo wazi sio kwamba mgongo unakuwa wazi. Mgongo wazi ni aina tofauti tofauti za vivimbe ambazo mtoto anakuwa amezaliwa nazo katika mwili wake. Na mgongo wazi ni lazima mtoto azaliwe nao. Vivimbe hivi vinakuwaje? Inaweza ikawa ni kivimbe au ni shimo ambalo linatoa maji maji. Na hivi vivimbe vinapenda sana kukaa kwenye uti wa mgongo, yani kuanzia kwenye paji la uso, puani, inaweza ikawa kichwani, inaweza ikawa kwenye uti wa mgongo mpaka hapa. Nakumbuka mwaka jana tulimpata mtoto ambaye alikuwa na uti wa mgongo ambao ulikuwa umekaa hapa kwenye makalio yake. Lakini sisi tulishazoea kusema kwamba mgongo wazi ni lazima uwe kwenye uti wa mgongo mpaka kiunoni au uwe kwenye paji ya uso, lakini huyo tuliupata huko kwa hapa kwenye sehemu zake za makalio. Kwa hiyo ukiona uvimbe uko kwenye mwili wa mtoto au ukaona kuna baka ambalo liko kwenye uti wa mgongo, yani mgongoni, ambalo lina vinyoleo nyoleo vyeusi vyeusi ambalo hulioni, hulielewi, na kuna dalili ambazo nitazielezea hapo mbele utakuwa unaziona. Hizo zote pia ni aina za uti za mgongo wazi ambazo mtoto anakuwa amezaliwa. Na mgongo wazi lazima mtoto azaliwe nao, lakini kichwa kikubwa sio lazima mtoto azaliwe nacho, kwa sababu kichwa kikubwa kinaweza kikatokea katika steji hizi tatu: wakati wa tumboni kwa mama, wakati wa kujifungua, au baada ya mama kujifungua. Kwa hiyo hata mimi hapa naweza kupata kichwa kikubwa. Sio tu lazima mtoto awe mchanga. Naweza kupata ajali, nikapata infection kichwani, maji yakashindwa kutembea katika mwili wa binadamu, yakashindwa kwenda sehemu zake za kawaida, yakaenda akajaa sehemu moja na kichwa kikawa kikubwa. Sasa hizo dalili ambazo nitazielezea hapo mbele ndizo zitakazokujulisha kwamba huyu mtu ana kichwa kikubwa. Mazingira yapi yanayosababisha basi mtu kuweza kupata kichwa kikubwa au mgongo wazi? Nikizungumzia sababu, nazungumzia vyote, kwa mgongo wazi na kwa kichwa kikubwa, sababu vinaendana. Sababu ya kwanza ni upungufu wa madini ya folic acid. Miezi mitatu, mwezi mmoja mpaka miezi mitatu au miezi mitatu mpaka miezi 6 kabla mama hajashika ujauzito. Inatakiwa ile miezi mitatu wakati ukiwa unajiandaa na ujauzito, Basi upate vidonge vya folic acid. Vidonge vya folic acid sio dawa, vile ni virutubisho. Kwa hiyo mama anavipata vile virutubisho ili kuweza kuandaa mwili wake kwa ajili ya kumpokea mtoto. Je, ni Watanzania wangapi, ni watu wangapi ambao wanakumbuka kuweza kutumia vidonge vya folic acid kabla ujauzito? Ni wachache, kwa sababu ya tabia na maisha ambayo tumezoea kuyaishi.
Disconnected.
Kwa hiyo unakuta mama tayari anajikuta ana mimba, vidonge hajavimeza, mimba ina miezi 4, ndipo anapoanza kwenda wapi?
Connected.
Kliniki. Kwa hiyo tunashauriwa sana tujitahidi kujiandaa kupata ujauzito. Mimba za utotoni pia zinachangia, kwa sababu unakuta huyu binti ni mwanafunzi, ana miaka 14, ana miaka 13, anashika mimba yake. Akishika mimba basi yeye ni kujificha. Utakuta anabinya tumbo, mwingine anavaa sweta anaikaza kiunoni, mwingine anachagua vyakula anakula chipsi tu. Umeona hizo tabia eh? Anakula yeye ni chipsi mayai, chipsi kuku kila siku. Anasema ni kila mimi kinatapika, hana mtu wa kumshauri, anaogopa kuomba ushauri. Kwa hiyo huyu nadhani ni nini kitafuata? Ataenda kliniki kwa wakati? Atameza folic acid kwa wakati? Kwa hiyo pia inatakiwa tuwape watoto wetu elimu. Usiseme heti huyu ni mtoto wangu ana miaka 15, si wa kike si wa kiume, kwamba niache kumpa elimu. Tuwape watoto elimu umuhimu wa kutumia vyakula vyenye folic acid, basi hata na vidonge vya folic acid kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa kupata mtoto, kwa sababu mtoto anapofikisha miaka 5 yuko kwenye stage ambayo ni hatarishi ya kupata mimba wakati wowote. Kitu kingine ambacho kinaweza kikachangia huyu aweze kukosa kuweza kupata mtoto wa kichwa kubwa na mgongo wazi pia ni upungufu wa vyakula vyenye madini ya folic acid katika mwili. Tunashauriwa sana kula matunda ya aina zote.